Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Klabu ya Simba siku ya jana waliweza kumtambulisha kocha mkuu mpya ambaye atakuwepo kwa ajili ya msimu ujao. Wanakuambia kwamba ni kocha wa makombe, kocha ambaye ana vitu vingi, lakini je, ni kweli kocha wa makombe? Hapa siku ya hii leo nimekuletea rekodi zake, yani uweze kumfahamu vizuri kocha huyu kutoka huko nchini Serbia ambaye pia ana uraia kutoka huko nchini Ureno, anaitwa Zoran Manojlovic. Sasa hapa moja kwa moja tuanze kutazama namna ambavyo ametoka kwenye karia yake ya ukocha. Kocha huyu Zoran Manojlovic amezaliwa tarehe 21 Julai mwaka 1962 akiwa na umri wa miaka 59. Lakini pia amefundisha baadhi ya vilabu mbalimbali ambavyo hapa tunakwenda kuangazia. Ni kwamba amewahi kufundisha klabu ya Trofense kama kocha msaidizi, hiyo ilikuwa mwaka 2000, lakini baadaye mwaka 2001 alijiunga na klabu ya Trofense pia tena kwa mara nyingine baada ya kuondoka kwa muda mfupi, akawa ni kocha mkuu rasmi ndani ya klabu hiyo ambayo alifundisha pia kwa muda wa siku 1460. Baadaye akajiunga na klabu ya Villarreal ambayo alihudumu kwa siku 112. Hiyo ilikuwa mwaka 2006, lakini pia mwaka 2009 alijiunga na klabu ya Alcains ambayo alihudumu pia kwa siku 123. Baadaye akajiunga na klabu ya Agosto kama kocha msaidizi mwaka 2010. Baadaye akajiunga na klabu ya Kabuscorp kama kocha pia msaidizi, lakini baadaye mwaka 2015 akajiunga na klabu ya Sagrada Esperanca ya huko nchini Ureno akihudumu timu hiyo kwa siku 549. Baadaye akajiunga na klabu ya De Agosto mwaka 2018 Januari 1 ambaye alihudumu klabu hiyo ndani ya siku 564 mpaka Julai 19 mwaka 2019. Baadaye akajiunga na klabu ya Wydad Casablanca mwaka 2019 ambao alikaa mwaka mmoja. Baadaye akajiunga na klabu ya Moghreb Tétouan ya huko huko tena nchini Morocco mwaka 2020 Septemba 22, ambao kukaa sana akakaa siku 20. Baadaye klabu kutoka Sudan Al Hilal ikamchukua Oktoba 23, ambao pia alikaa siku 130. Baadaye klabu ya CR Belouizdad ya huko nchini Algeria ikaweza kumchukua Mei 1, 2021, ambaye alihudumu kwa siku 118 mpaka Agasti 27 mwaka 2021. Baadaye akaenda huko nchini Saudi Arabia ndani ya klabu ya Al Tai, ilikuwa ni Agasti 29 mwaka 2021, ambayo alihudumu timu hiyo kwa siku 70. Alitimuliwa ndani ya klabu hiyo ya Al Tai baada ya kushika nafasi ya mwisho kwenye michezo mitano akiweza kushinda mchezo mmoja pekee. Kwa hiyo akaondoka baada ya kupoteza mchezo mfululizo minne. Timu hizo za Saudi Arabia wamekuwa hawana mambo ya kukaa kimya. Lakini pia twende tutazame moja kwa moja mafanikio ya kocha huyu Zoran Manojlovic. Je, anaweza akaisaidia klabu ya Simba kutokana na rekodi yake ambayo namna ambavyo ilivyo. Ni kocha ambaye anaonekana kabisa kwamba ana baadhi ya vitu ambavyo ni vizuri, lakini kuna baadhi ya vitu pia si vizuri moja kwa moja. Kwa hiyo tunaweza tukazungumza kwamba ni kocha ambaye ataisaidia klabu ya Simba kutokana na namna ambavyo mipango yao namna ambavyo ilivyo. Ni kwamba kocha huyu amewahi kuchukua ubingwa wa huko nchini Algeria ndani ya klabu ya CR Belouizdad. Ni moja ya mafanikio yake makubwa ndani ya ligi hiyo msimu wa mwaka 2020 2021. Lakini pia amewahi kuchukua kombe la Cup la huko nchini Bahrain. Kwa hiyo Simba walikuwa wanahitaji kocha ambaye ni mzoefu kwenye soka la Afrika.
Na huyu ndio amempata Zoran Manojlovic ambaye tangu mwaka 2017 kama kocha mkuu akiwa ndani ya Afrika kuifundisha klabu ya Wydad Al Hilal Belouizdad. Kwa hiyo hii itakuwa ni mara yake ya 5. Kwa hiyo anafahamu mazingira vizuri kabisa ya hapa Tanzania. Kwa upande wako pia unadhani kocha huyu atakwenda kuisaidia klabu ya Simba kufikia mafanikio ambayo wanayahitaji, kwa sababu tayari amepewa mkataba mwaka mmoja na kaambiwa aifikishe timu hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia abebe ligi kuu, wakati huo huo pia abebe ubingwa wa Azam Sports Federation. Hebu tusubiri tuone kama hicho kweli kitakamilika. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.